Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC leo asubuhi imewatia mbaroni maafisa watatu waliohudumu katika tume ya ardhi kwa kuwezesha ununuzi wa ardhi ya umma ambayo ni barabara ya kuelekea kwenye ufuo wa bahari na wawekezaji wa kibinafsi kinyume cha sheria. Ardhi hiyo yenye nambari ya usajili 1072 ina thamani ya shilingi milioni 30. Watatu hao Wilson Gachanja aliyekuwa kamishna wa ardhi, Zablon Mabeya aliyekuwa afisa mwandamizi wa ardhi katika mkoa wa Pwani na Jab Salim Mohamed aliyekuwa mpangaji mifumo Wizara ya Ardhi walikamatwa Nairobi kabla ya kusafirishwa na ndege hadi Mombasa kufikishwa kwenye mahakama ya kupambana na ufisadi.
Be the second one.
Watatu hao walishtakiwa kwa makosa ya matumizi mabaya ya afisi, kupuuza wajibu rasmi kwa maksudi kinyume na kifungu cha 128, kuisaidia tume kutekeleza makosa hatari kinyume na kifungu cha 128A cha kanuni ya adhabu kila mmoja. Walipigwa faini ya milioni 1 kila mmoja au dhamana ya 200,000 pesa taslimu. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 4 Julai mwaka 2022.
That's 9 counts. Each accused person is released on a bond of Kenya shillings 1 million with surety of similar amount or cash bail of Kenya shillings 200,000. Pre-trial is on 4th July 2022 before court number 1.
John Vincent, Runinga ya Al Shifaa.